Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter na ripoti gumzo Tanzania ni kuhusiana na mafuriko ambayo yametokea katika baadhi ya mikoa nchini kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Tulipokea ripoti kutokea katika mkoa wa Morogoro, tukaja tukapokea ripoti kutokea katika mkoa wa Mbeya na tukaja tukapokea ripoti nyingine kutokea mkoa wa Pwani, Rufiji na maeneo ya Kibiti. Na usiku wa kuamkia leo kuna ripoti ambazo zimeripotiwa kuhusiana na hali ya mvua ambayo ilinyesha katika jiji la Arusha hapa, ambayo ilisababisha mafuriko makubwa kweli kweli ambayo yalikumba katika jiji la Arusha usiku wa kuamkia leo hii Alhamisi ya Aprili 11 mwaka huu 2024, ambapo yalisomba vitu mbalimbali katika nyumba za watu na kuhatarisha maisha ya baadhi ya wananchi. Ijapokuwa tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna aliyefariki katika yote hayo ambayo yalitokea katika maeneo ya Kisongo, Mianzini, Sakina na maeneo mengine. Na ripoti ambayo inatoka moja kwa moja Rufiji kule, na tunakumbuka kwamba baada ya mafuriko kutokea Rufiji pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko ya kwamba viongozi mbalimbali wa kiserikali waende kule, wakiwemo mawaziri, akiwemo waziri wa maji Juma Aweso na mawaziri wengine kutokea katika serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wale ambao wameathirika na mafuriko ambayo yametokea maeneo ya Rufiji pamoja na Kibiti kule mkoani Pwani. Na kiufupi ni kwamba ripoti ambazo zimetoka leo hii ni kwamba wananchi tayari wamefikishiwa misaada mbalimbali ikiwemo misaada ya vyakula na wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na jambo hilo ambalo limefanywa na serikali. Baadhi ya waathirika wa mafuriko wilayani Rufiji mkoani Pwani wameishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia shehena ya msaada wa vyakula ambavyo wataanza kugaiwa hivi karibuni. Na kiufupi ni kwamba tupo na baadhi ya wananchi ambao utapata nafasi ya kuwasikia hapa. Ijapokuwa mvua hii inatupa somo kuhusiana na miundombinu yetu, hususan miundombinu ya barabara. Imekuwa ni kero kweli kweli katika baadhi ya maeneo na inaonekana namna gani ambavyo bado yani nchi yetu, yani kuna jambo ambalo tunapaswa kulifanya hususan kwa viongozi pia. Inabidi tuweke mkakati, unajua, hususan katika swala zima la mipango miji, mipangilio ya maeneo, lakini pia miundombinu ya barabara inavyojengwa pia tuhakikishe kabisa kwamba barabara zinakuwa na mitaro mizuri ambayo inapitisha maji. Ni baadhi ya mambo ambayo nimeyaona kama dosari pia katika baadhi ya sehemu, na maoni yako yanakaribishwa pia. Lakini kwa sasa hivi tuwape nafasi ya kusikiliza kile ambacho wanakizungumza wananchi kutokea Rufiji wakimshukuru Mheshimiwa Rais. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha? Vipi? Tunaona TMA wametoa taarifa pia kwamba zitaendelea kunyesha. Kwa hiyo tahadhari unaichukua vipi pia, na una jambo gani la kuambia Watanzania? Maoni yako yanakaribishwa chini kwenye comment.
Naitwa Salma Asumani Mnyoaki. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada wako uliotuletea kwa maafa yaliyotufika ya mvua nyingi zilizonyesha. Tunashukuru kwa msaada wako, tunauona na mzigo mkubwa unaoshuka sasa hivi. Nawashukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Kwa kweli kiongozi kwa uamuzi alioutoa hajakosea. Ni sawa kabisa, kwa sababu tunaweza kusema kuna wengine wameathirika zaidi na kuna wengine hawajaathirika zaidi. Lakini kwa walioathirika zaidi ni vizuri kupata msaada, na wasioathirika zaidi kinaangalika na kiwango cha kuwapa. Kwa mimi namshukuru na azidi kutuwezesha zaidi wananchi wake.
Mimi naitwa Mustafa Shamte Nongwa wa Muhoro Rufiji, mkazi wa hii kijiji cha Sagalani Shela. Nitoe shukurani tu kwa uongozi, kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waongozi wote husika. Uongozi wake uliotuma tunashukuru umefika.